Nini lakini? Kwani una shida gani Apollo?
Nipeni maji kwanza ninywe.
Yaani mimi tu hadi nachanganikiwa. Matonya, nenda kamchukulie maji ya kunywa shemeji yako.
Hiyo kitu shemeji hiyo inaniuma. Usiniambie shemeji yangu. Wewe sema tu kamchukulie maji Apollo. Alafu mimi siendi kuchukua maji hadi aseme ana shida gani? Anakuja kututilia kelele nyumbani kwetu. Ana shida gani huyu?
Eti Apollo kipenzi changu, ni kitu gani kimekusibu?
Kwio. Nimelambishwa dole.
Unasema
Nini?
Nimelilamba dole.
Eti kalambishwa dole. Mimi ananichanganya kwa kweli.
Bikachala, hivi unakielewa kweli hiki kiomolo chako? Mimi bado sijakielewa. Eti kimelambishwa dole. Mchana wote huu, mchana kweupe namna hii, mtu anakuja anasema eti kalambishwa dole. Asa kamebakwa au?
Matonya, hebu basi punguza ukali wa maneno. Kimebakwa tena, huyu ni shemeji yako ujue. Hebu basi zingatia mipaka ya maneno. Zungumza kama unazungumza na mwanaume mwenzako amepata matatizo, msikilize. Msikilize, muulize shemeji, vipi imekuwaje?
Ase dada, nimekwambia tuheshimiane. Siwezi kumuita shemeji huyo hata siku moja. Siwezi kuwa na shemeji kitweko mdondole kama huyo. Hizi ni dharau ujue. Wewe kama unamuuliza muulize wewe mwenyewe. Labda mimi nimuulize kuhusu kazi ulompa. Kazi ya kuchukua kibegi kwa Viola kama kaifanya vizuri. Lakini kumuuliza eti amepatwa na nini analialia mtoto wa kiume sijui mwanamke huyu sijui mwanaume hata sielewi. Muulize wewe mwenyewe.
Eti babangu kipenzi we, Andunje, Apollo, ni kitu gani kimekusibu babangu? Hebu niambie. Acha kutia kelele, niambie, usituambie tu umelambishwa dole. Utuambie ni kitu gani kimekukuta huko.
Kwanza nikuombe kitu Bikachala. Naomba umwambie mdogo wako awe na heshima. Tuheshimiane. Mimi ni shemeji yake.
We, hebu koma. Koma ulivyokoma kwenye tumbo la bibi yako, mshenzi mkubwa wewe. Shemeji yangu kwa kichwa gani? Kichwa kama tango poli.
Ha! Bikachala, unaona mdogo wako anavyonitukana? Umeona mdogo wako anavyonitukana? Ananiambia mimi kichwa kama tangapoli jamani. Nimelambishwa dole. Nimelambishwa dole.
Bikachala, mimi ni waache uzungumze na hiki kibwengo chako. Mkimaliza ndo utaniita tuje tuzungumze mambo ya maana. Unanijua vizuri mimi. Nikiwa na hasira kwenye komwe langu hapa unaona mishipa inatoka. Si unaiona hiyo mishipa Bikachala? Nadhani unaijua. Unaijua hiyo mishipa ikitoka inaashiria kitu gani? Naweza nikamfanya kitu kibaya au kibwengo ukaniona mimi mbaya zaidi. Naomba niwapishe kwanza.
We Matonya, hebu tulia. Kaa chini hapo, tulia, unakwenda wapi? Hii kazi niliyomwagiza kibwengo huyu Apollo inatuhusu wote hapa wawili. Sasa kama yeye kapata matatizo huko, kuna kitu kimetokea kibaya, inapaswa na sisi tujue. Tulimpa kazi huyu, unakumbuka? Tumempa kazi ya kuchukua kibegi kwa Viola. Sasa unavyokimbia kimbia hapa hutaki kusikiliza, maana yake ni nini? Halikuhusu hilo.
Haya, sasa ndo muulize amefanikiwa kupata kibegi kwa Viola? Sio anakuja hapa na bweka bweka tu kama kafyatika lungu kwenye kishundu. Muulize kafanikiwa?
Eti Apollo, ni kitu gani kimekusibu? Niambie, kuwa straight kabisa, usipinde pinde, usiniambie sijui dole, umelambishwa dole. Dole kawaida tu, vitu vya kulambishwa dole, si mtu anakulambisha tu kawaida. Ndio nataka kujua ni kitu gani kimekusibu. Na vipi kuhusu kazi ambayo nimewatuma? Nilikutuma uende ukachukue kibegi kwa Viola, umefanikiwa?
Kibegi, kibegi, oh, kibegi, kibegi, kibegi changu, kibegi, sijafanikiwa. Binti tulifanikiwa kumkamata na kumtia katika jengo letu la mauaji. Na binti tayari alishakubali kutoa kibegi. Lakini ghafla akaja mjomba Nchumali. Mjomba Nchumali kaja, anatia makofi ya hewani hewani yule.
Umeona kwamba mtu wako haeleweki, anazungumzia wafu. Huyo si mfu huyo. Si yeye mwenyewe alisema kwamba mjomba Nchumali kamuua, kamteketeza kwa moto. Sasa hivi tena anatuambia mjomba Nchumali kaja, anapiga makofi ya hewani hewani. Unamuelewa wewe? Na kuuliza dada, unamuelewa huyu kibwengo mpenzi wako?
Mi mwenyewe hapa kwa kweli niongee ukweli, sijamuelewa anazungumza kitu gani. Mada za mjomba Nchumali tena zinaingilianaje kwenye hili swala? Apollo, usinirudishe nyuma. Ulisema kwamba mjomba Nchumali umemteketeza, amekufa, ameteketea teke teke. Na ni kweli tumehakikisha, kwa sababu siku ya kufika mahakamani hajafika, siku ile alikuwa hayupo. Sasa leo tena unaniambia kuhusu mjomba Nchumali, imekuwaje? Nimekupa kazi ya kumkamata Viola kuchukua kibegi.
Mjomba Nchumali bado anaishi. Anaishi yule bwana. Na ndo aloharibu mchongo wa kuchukua kibegi kwa Viola. Tayari dem tulimkamata, tumemweka kwenye jengo letu la mauaji Na alikubali kutoa kibegi. Ghafla tu alikuja mjomba Nchumali, alikotokea hata sijui. Yule bwana tulimteketeza kweli, lakini sijui ana mwili gani wa chuma, amerudi tena duniani.
Fala, falasi kupitiliza. Wewe ni fala, unaturudisha nyuma. Unaturudisha nyuma kibwengo mlamba mwiko wewe. Sasa kama mjomba Nchumali hujamteketeza na pesa yetu umekula. Aise, mimi sijui nisemeje hapa. Naweza nikatukana mkaniona mtu mbaya, lakini kimsingi ni kwamba wewe Apollo ni fala.
Bi Kachala mpenzi wangu, mdogo wako ananitukana, ananiita mimi fala.
Yes, yuko sahihi. Wewe ni fala. Wewe ni fala Apollo, na pesa yangu niliyokulipa milioni 3 utailipa sasa hivi hapa. Oya, mi tu nikushukuru kwa usumbufu wako, nikushukuru kwa kuniendesha kindumbwe kindumbwe, kunichezesha kitumbo wazi mtaa mzima, nakimbia huku narudi huku, nimechanganikiwa, nimevurugwa kwa sababu ya kibegi. Na pia nikushukuru kwa kunirudishia kibegi changu, na pia nikushukuru siku ile hujanyima mbungo, ulinipa mbungo, lakini nimejifunza kitu kimoja. Usimuamini mwanamke mzuri mweupe, huyo ni Delila, nyoka huyo anataka kunibia kibegi. Kumbe siku ile ulikuwa na nia ya kunibia kibegi. Mi nikajua labda kweli ni mapenzi, nimeokota dodo jangwani, kumbe tageti yako ilikuwa kibegi. Nashukuru sana kwa kila kitu. Sasa kila mtu apite njia yake. Urafiki mimi na wewe kwishne. Shemtoi, mimi naomba unisamehe sana kwa nilichokufanyia, kwa sababu kwanza zilikuwa ni tamaa za pesa. Yote yale nilikuwa nafanya kwa sababu ya kuchukua hicho kibegi. Bi Kachala alinituma hicho kibegi nimpelekee mjini ili anipe pesa, lakini ndio hivyo tena, imeshindikana. Nimejikuta tu nimerudi na kibegi chako nimekurudishia. Naomba unisamehe. Aviola, wewe ni binti wa ajabu sana. Uzuri wako huo sio wa kuutumia katika mazingira namna hiyo. Fanya kazi binti, acha vya mdonyole. Umeona sasa, ulitoa utu wako, ulikuwa unanipenda kwa dhati kabisa. Umenipetipeti na mbungo umenipa. Kumbe nia yako ilikuwa ni kibegi. Sasa kibegi kimerudi, mbungo nimekula, hakuna ulichokipata. Umepata shilingi ngapi kwa Bi Kachala? Sijambulia hata 100, hata senti 5 kwa Bi Kachala. Zaidi tu ya makofi na makwenzi kwa watu ambao aliwatuma maharamia waje wanipige wanipokonye kibegi. Lakini bahati nzuri nilikutana na baba yako mjomba Nchumali, ndo akanirusha huku kijijini. La sivyo mimi ningeumia vibaya mno na kibegi hicho ningeshawapatia. Ila Mungu ni mwema, nimerudi salama, sina sehemu yoyote niliyoumia. Aha, okay, sawa. Mimi sina cha kukupa Viola, zaidi ya kukwambia pole. Pole sana kwa mahangaiko uliyoyapitia, changamoto hizo za huku kijijini na huko mjini. Pole sana. Mimi nakushukuru tu kwa mara nyingine tena kwa kunirudishia kibegi changu. Saizi nipange safari, nirudi mjini nikamalize kesi ya babangu. Ndo kazi ambayo imebaki kichwani mwangu, lakini wewe tayari nishakutoa kichwani. Uzuri wako huo sasa hivi mimi naona kama nimesimama, yani mwanzoni nilivyokuwa nakuona ni tofauti na sasa hivi. Yani zaidi ndo nimegundua sura yako ni kama pazia tu. Zaidi ndo nimefungua kwa ndani, nimeona kwamba wewe ni haramia, katili kupitiliza. Wewe unaweza kumchinja mtu kwa sababu ya pesa. Kwa heri. Shemtoi, hebu subiri, subiri kwanza we kaka. Sasa unaondoka unaniachana nani? Mimi ni mtu mwema tu na nimejifunza, nimeacha hayo mambo. Usiondoke Shemtoi, mimi bado nakupenda, nakupenda mwenzio. Ala, unakitaka tena kibegi changu? Hapana, sihitaji kibegi Shemtoi. Nahitaji kuondoka na wewe. Uondoke na mimi twende wapi we nyoka Viola? Yaani mateso yote ulionipa bado huridhiki, unataka kuntia hasara tena. Uondoke na mimi kwenda wapi? Wewe baki hapa kijijini, mimi nakwenda zangu mjini kumaliza kesi ya babangu. Unanifuata kwa ishu gani? Nyoka wewe, sitaki. Mimi nakutaka Shemtoi, please. Siwezi kubaki hapa kijijini bila wewe. Oya wewe, stop talking. Acha kabisa mazoea. Sitaki mazoea na mademu wazuri sasa hivi, niache, mimi sikutaki. Mimi sasa nina mimba yako Shemtoi. Unasemaje wewe? Nina ujauzito wako Shemtoi.